Kwani wamjui kwamba kuna makufuri ya upako? Yanauzwa makufuri ya kuvaa ndani ya upako. Unaenda kwa mtume anauza, ili uwe na upako unapewa kufuri, unanunua kufuri, unavaa ndani. Si tunavaa makufuri ndani? Nilizungumza na wakubwa watoto wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kwenye damu kuna nini? Kwenye damu kuna nini? Kwenye damu ya mwanakondoo kuna nini? Mpaka yule malaika akashinda kwa damu ya mwanakondoo. Maana nimeona leo watu wakipita kwenye magumu wanakimbilia kwenye maji. Wakipita kwenye vita iliyobeba uharibifu wanakimbilia kwenye chumvi. Wanakimbilia kwenye vitambaa vya upako. Wanakimbilia kwenye mafuta. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini huyu malaika alishinda kwa damu ya mwanakondoo? Kwenye damu ya mwanakondoo kuna nini? Amen. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Nikawa na maswali mengi nimejiuliza. Lakini kuna wakati nikasema hivi, ni kweli kabisa inawezekana. Kwa sababu hebu nisikilize mtu wa Mungu. Uliyepata neema ya kuja kwenye ibada, hebu nisikilize. Kama chumvi ingekuwa ina uwezo wa kuwa majibu kwa watu, Yesu asingekufa msalabani. Maana yake kama tunaweza kupokea majibu yetu kupitia maji ya upako, kifo cha Yesu msalabani ni cha bure. Kama tunaweza kupokea majibu yetu kupitia mafuta ya upako, kifo cha Yesu msalabani ni bure. Wenzetu wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye damu kuna nini? Kwenye damu kuna nini? Ndio swali la kujiuliza. Amen. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Kwanza lazima uelewe hii vita iliyokuwepo pale mbinguni ilikuwa ni vita kati ya uovu na wema. Sio vita ya kupigana kwa mitutu. Ilikuwa ni vita kati ya dhambi na wema. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni vita kati ya uovu na wema. Na inasema ile vita yule malaika alishinda kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe kuja kwa Yesu wote tunasamehewa dhambi.